Kama kawaida channel hii bana nikusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumekuja kupiga story na dada yetu Hadija, dada ambaye alikuwa ameozeshwa miguu, miguu ilikuwa inatoa funza, hatujui anaendeleaje, tumekuja kujua hali yake. Dada Hadija, dada, habari ya saizi?
Safi, habari yako na wewe?
Ah, sisi salama tu, sisi wazima. Vipi wewe?
Mimi naendelea vizuri kwa sasa, naendelea vizuri.
Ah, unaendelea vizuri kabisa. Tunaona kidogo tumekukuta nje unapiga upepo, sijui nani kakutoa nje.
Leo nimejikongoja mwenyewe kwa sababu naona maendeleo yangu yanaendelea vizuri. Kwa hiyo sina budi kutoka tu mwenyewe, maana nikijiendekeza kusema mara nimuite mtu anishike nitakuwa kama tena talemaa tena. Kwa hiyo bora nijikongoje tu mwenyewe kidogo kidogo, na kweli nimejikongoja, nimetoka ndo kama mnavyoniona.
Ah, dada Hadija, hatujui hali yako kiundani zaidi, hiyo ni juu juu, maana huwezi jua mtu ndani yanamsibu yapi. Unaendeleaje kiundani zaidi, hali yako jinsi ilivyokuwa na hivi sasa?
Hali yangu kwa sasa hivi inaendelea vizuri kwa sababu bi mkubwa alikuja na dawa toka kipindi kile. Kuna dawa ambazo wananioshaosha na zingine ambazo za kupaka. Kweli kwa sasa hivi inaendelea vizuri, wale wadudu hawapo tena, ila imebakia tu vishimo vishimo, vishimo vya vidonda vinatoka toka vidamdamu. Lakini hata hapo nilipofikia kwa kweli ni jambo tu la kumshukuru Mungu, kwa sababu yani binadamu walitaka waniteketeze sijui, lakini mimi nimeshasema toka kipindi hicho hakuna mtu atakayeniweza, ila labda haya majaribu madogodogo wanaonipa ndo kama wameniweza, mi bado hawajaniweza, si mpaka leo natembea. Yaani mi najua kabisa kusudio la binadamu wanaonifanyia hichi kitendo ilikuwa mimi nikatwe miguu nishindwe kutamba, yani nishindwe kutembea, nishindwe kwenda saluni kufanya kazi zangu hivyo yani. Lakini hapana, mi sio wa kihivyo navyofikiria wao.
Ina maana dada Hadija, lengo lao ilikuwa ni kukupelekea wewe ukatwe miguu?
Kwa sababu ninavyofikiria nisingekuwa na roho ile ya kukomaa, ningesema tu nilegeze mioyo kama mnavyonishauri nyinyi ndugu mtangazaji, eti niende hospitali, niende sijui hospitali, niende kule tu, hamna. Yaani hospitali ni kikubwa, ningekatwa tu miguu, na ndio ilikuwa kusudio lao kubwa, mimi niathirike kimtindo huu. Lakini Mungu ni wetu sote.
Mungu ni wetu sote.
Ni mpaka sasa hivi nipo vizuri na nitaendelea kupona tu, makovu yote yataisha tu.
Mara ya mwisho ulikuwa unalia kuwa mbali na kutumia madawa wadudu wanatoka, lakini bado ulisema ndani zaidi unasikia miguu inawaka moto, yaani unasikia kama vile yaani watu wanakupika. Vipi saizi hiyo hali ipo au imepungua au bado kabisa?
Ile hali ilishaisha.
Iliisha.
Tena iliisha kipindi hapo cha katikati walivyoanza kutoka wale wadudu, kweli moto ulikuwepo, lakini yaani kasi ya miguu kupasuka au kuwaka moto ni kasi ya kutoka wale wadudu. Kwa hiyo walivyotoka wale wadudu ikawa kidogo afadhali. Haijauma tena mpaka leo, ila leo na maumivu tu, si unajua kidonda. Kidonda lazima utapata maumivu ya hapa na pale, si unaelewa mwili wa binadamu ukiteteleka lazima kidogo maumivu yatakuwepo.
Ah, ise pole sana dadangu. Vipi mume wako sasa, ana taarifa yoyote? Maana hatujapata taarifa yoyote ya mume wako mpaka leo, hatujui yupo wapi, hatujai kumkuta hapa nyumbani, hatujai kuonana naye mtaani kwa sababu tulishamkalili yule ndo Juma mume wa Hadija. Vipi, ana taarifa yoyote juu ya hii hali ulionayo?
Ah, bwana, kuhusu mume wangu hizo habari ni zingine hapo nzito.
Ni nzito.
Nzito sana kwa sababu mimi ninavyojua mapenzi, mnapoishi ndani ya nyumba watu wawili mnakuwa kama mwili mmoja. Mwenzio anapopata na tatizo inabidi ulibebe, na mwenzio anapopata na tatizo inabidi ulibebe, lakini sio kwa mwanamume yule nilokuwa naye Juma. Juma toka nipate ile tatizo kabadilika, yani simuelewi, simuelewi na sijamuona toka tatizo limenipata. Siku siku nalalamika miguu na hadi namhadisia kabisa ile ndoto niliyoota. Akaniambia wewe naye wewe una imani wewe za kishirikina bado tu hujaacha ushirikina. Na sio nina imani mimi ninachokiota usiku. Mimi ni kweli mimi mtoto wa mizimu. Ninachokiota usiku namaanisha lazima asubuhi kitatokea. Ndio kama hichi kimetokea, imani zako bwana sio na nini. Naona basi mimi ngoja niende kazini, kazini mwana kazini. Mpaka leo hajui maendeleo yangu. Na sasa kama mamake mzazi atoka akampigia simu mamake.
Akamwambia bwana, ehe, mwenzio kaoza huko. Kwa hiyo ile hali tena akaona tena wameozeana huko, mimi nirudi kufanya nini? Nitapata show, miguu imeoza. Show naipata saa ngapi? Atanicheleweshea muda. Anapiga show huko ya safari.
Kwamba toka ameondoka hujai kupata hamu yoyote ya mapenzi na mume wako?
Sasa wewe ndugu mtangazaji, naumwa. Nafikiria kutwa miguu inapasua. Unafikiri miguu ikipasua sinaungana na mapaja na kiuno? Kuna kazi gani tena hapo nitakaifanya mimi?
Na huko ndo penyewe.
Maumivu kote yamepanda hadi juu. Hamna kitu tena ninachokifanya.
Ase, pole sana. Ukiachana na mume wako Juma, sisi tunajua wewe Hadija una baba yako mzazi na yupo, na mara mwisho tuliwahi kupiga naye story enzi zile mnasumbuka na matatizo hapa na pale, babako aliibuka na akaongea. Yeye babako hili swala amelichukulia vipi? Au mzigo mmemwachia mama yako tu?
Ili baba sisi swala kusema kweli hatujamshirikisha.
Hujamshirikisha?
Kwa sababu mama anasema hili swala dogo haina haja kumshirikisha baba. Tutapambana nalo mimi na wewe na kule mizimuni. Kwa hata babako tukimshirikisha labda kimaongezi tu, lakini hana msaada wote, labda useme atatusaidia, kwa sababu babako na yeye apendege hayo mambo. Na ndio maana kipindi kile nikaitwaga Hadija nani sijui yule. Umeona? Ulisikia kuna jina la baba pale? Hamna jina la baba pale.
Hapana.
Nikaitwa tu Hadija, jina la mama basi.
Auoni kama baba yako mzazi akija kusikia haya maneno kwa majirani ataumia na kuona kuwa yeye hana nafasi yote katika hii familia yenu?
Toka hapo hana nafasi, naweza nikasema. Toka hapo hana nafasi. Toka kipindi kile mama alivyoamua kufunga ndoa na Hassan. Na alivyokuja kusema wewe mke wangu mimi sijui nani nani, toka alivyoondoka, kaondoka. Ingekuwa mtu mwenye kujali familia, angekuwa hata anazingatia, anakuja kutoka kijijini anakuja Dar es Salaam. Je, mnaendeleaje? Kwani hapa Mwanalumango nafikiri kutoka hapa Mwanalumango mpaka Dar es Salaam hapa shilingi ngapi nao? 5,000 tu. Hata angekopa, mimi ningefika huko baadaye ningemrudishia baba, najua umekopa, umekuja kuniona. Lakini toka siku ile alivyotupa jongoo, katupa na mti wake, katokomea. Utasema hapo kuna baba anayezingatia familia?
Hapana.
Hamna.
Kwa hiyo dada Hadija, unamwambia nini sasa baba yako mzazi? Ni baba mzazi, baba wa Hadija. Unamwambia nini huko aliko?
Yaani mimi nachotaka kumwambia siwezi kukususa kwa sababu ni baba yangu mzazi, wewe ndio ulionionyesha njia hapa duniani mpaka yote yananifika.
Kweli.
Ila kikubwa nachotaka kukuambia kama mzazi au wazazi wote, naweza nikawaeleza. Msipende kutelekeza familia. Mimi nahisi babangu kama akanitelekeza kwa sababu ugomvi wa wewe na mama mimi haunihusu chochote. Umeona? Ungetakiwa wewe kama wewe uzingatie mtoto tu, mama achana naye, sikashaamua kukutelekeza, mama kakuchiti, una hasira. Sasa unaletea hasira za mama na mimi. Acha kufanya hivyo babangu, mimi ni mwanao. Au mababa wote mnaofanya wenye tabia kama hizo, mmegombana na mama mnatelekeza na watoto. Hiyo haipendezi. Mtoto hana kosa lolote, unapata dhambi. Lile ni yai lako mliweka kwa mama. Mama kakushikia tu na akaenda kukutolea. Lakini sio kama jukumu lote ni la mama, hapana. Msifanye hivyo baba.
Nikimtetea kidogo baba Hadija, naweza nikasema kuwa wewe ndio chanzo. Wewe usiamua kuambatana na mama yako mzazi. Yeye baba Juma pale angefanya nini?
Lazima niambatane na mwanamke mwenzangu, niambatane na baba tena. Unajua Waafrika wenyewe wa Bongo. Ukiwa beniti na baba, oh, sio atakuwa anatoka na babake yule. Sio hivi. Hilo ndo ni mimi naliepuka. Kwa sababu ningekuwa beneti na baba, kila kitu nimwambie baba, kila kitu nimwambie baba. Watanzania wangetafsiri, yeye anatembea na baba yake yule. Wapo wa design hiyo wa kusema, wa kutoa maneno kama hayo, oh, yule anatembea na baba yake, wapo wenye midomo hiyo. Na inatokea, mtu hawezi kusema tu akalopoka bila sababu kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana sikutaka uwe ubeneti na baba kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Ndio maana nipo beneti na nani? Na mama. Mama kama pacha wangu, mama kama rafiki yangu, mshika siri zangu.
Sisi tupo tayari kumpa taarifa baba yako mzazi juu ya haya matatizo yanayokukumba, juu ya huu ugonjwa uliokusibu. Upo tayari tumfikishe hizi habari?
Mfikishieni. Anajua yeye sasa kama atakuja, kama hatokuja atajijua mwenyewe. Kama mnamfikishia, mmeamua nyinyi kuwa mashela wadu au machawa wa baba yangu, haifikishieni.
Bana, tumepigwa bango tena hapa. Basi tuachane na hizo habari. Dada Hadija, tunajua miguu ilikuwa imeoza, unatoa funza, lakini kuna huu ugonjwa wa saratani, wengine wanasema kansa, unaufahamu vizuri?
Naufahamu kwa sababu kuna vitabu sometimes, unajua mimi hata kama mtoto wa mizimu, lakini kuna sometimes na mind kusoma vitabu nini vya hayo mambo. Lakini katika upelelezi wangu nikasoma kweli, baada ule ugonjwa kweli mimi kuna mtu naye alikuja hivyo hivyo.
Hadija, hii miguu sio kansa kweli? Kwangu kuletea kitabu, akaletea kitabu nikasoma jamani. Sasa kansa na mimi tofauti. Mimi nimeota ndoto na asubuhi likatokea. Haya kansa unaota ndoto. Unashtukia tu asubuhi labda unajikuna unaanza kutoka vipele vidole sijui ni kitu gani, sijui nini. Lakini mimi mambo kama haya hamna. Ni ndoto asubuhi ikafanyika kweli, utasema kansa. Alafu ukiangalia ni bifu la mtu. Hata ukienda una ndugu mtangazaji, hata ukitoka hapo uende polisi. Sawa, nyumbani umegombana na mtu, sawa. Alafu kesho yake huyo kuna familia yako labda kuna mtu amekufa humu ndani au familia yako imekufa humu ndani, kati ya familia mmoja. Unafikiri utamuhisi nani? Utamuhisi uliogombana naye. Lazima uende polisi ukasteti kule, bwana niligomba. Watakuuliza uligombana na mtu katika hiyo nyumba? Utasema bwana kweli niligombana na mtu, watamkamata huyo mtu kumfanyia upelelezi mpaka ijulikane, sio leo. Na ndio maana mimi nikawaza nilivyolala, nilivyoota ile ndoto, nikamaanisha kabisa huyu atakuwa mganga wa yule mama kwa sababu nilifanya kazi fulani. Kwa hiyo nikahisi moja kwa moja ni kule, sikuhisi kansa wala kisukari wala chochote.
Sasa ushauri wetu, kwa nini usipime hiyo miguu ukajua labda kama una vinyemelezi vya saratani ili uweze kuvitibu bado mapema?
Mimi nishaanza kupona sasa, hapo mimi nipime nini? Miguu yangu kama mnavyoiona.
Uthibitishe tu.
Hamna uthibitisho wote.
Haupo tayari.
Ingekuwa kansa wala wadudu wasingetoka. Wangeng'ang'ana, wangeendelea kufumuka, wangefanya. Lakini ona, umesafishika mguu, imebaki vidonda. Kansa gani?
Hamna kansa.
Hamna kansa hapo.
Bana, mtazamaji, huyo ndo dada Hadija. Anaendelea vizuri kwa hivi sasa, tunamuona kabisa hali nzuri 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 zaidi ya tulivyokuwa tukitarajia. Dada Hadija, unawaambia nini sasa watazamaji?
Nachotaka kuambia watazamaji, mimi sasa hivi naendelea vizuri. Naendelea vizuri, ila naahidi alonifanyia huu ujinga. Huu ujinga alonifanyia nimeshamtambua. Sasa asubuhi nipone auone moto wangu ukoje.
Bana, nataka kutuambia kwamba kuna matukio mengine yanakuja
mengi sana, wakae tayari tu kuyapokea.
Bana, hii ni Isidingo. Lakini Isidingo iliyo ya kweli. Hatujui katika hizi familia kuna nini. Hatujui. Sisi kazi yetu tu ni kukujuza tu nini kinaendelea, na bahati nzuri sisi ni tuseme ni wanafamilia wa hawa watu. Tutakujuza, tutakuja, tutajua nini kinachoendelea. Asante.